Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Jitu la kale, jitu la mtumba, jitu na nusu, the Field Marshal King Pacome Zouzoua. Huyu ni nembo ya kweli inayowakilisha Dar es Salaam Young Africans katika pande kuu nne za Afrika. Unapozungumzia Pacome unazungumzia sanaa nzima ya NBC Premier League, yani mpira wa miguu Tanzania. Hatari yake inaonekana miguuni, lakini inamalizikia nyavuni. Kila kitu ambacho anakifanya Pacome kwa shabiki ni dhahabu, na ameonekana kuwa moja kati ya mwiba wenye sumu zaidi, hasa anapokutana na timu ngumu kuliko zile nyepesi ambazo Young Africans wanazokutana nazo. Sitaki kuzungumzia upande ambao Young Africans wamekuwa wakikutana labda na KMC, Polisi Tanzania, JKT, Mbeya City wala Mtibwa. Hapa namzungumzia National Ahly, CR Belouizdad, US Monastir, JS Kabylie, lakini pia tukimzungumzia Mamelodi Sundowns. Pacome Zouzoua ni jina ambalo likitajwa Afrika wengine wanatetemeka, wengine wanalipekua mara mbili mbili kusoma nukuu zilizoandikwa na manabii wa dhamani kuona je, kuna kiumbe wa namna hii aliwahi kutokea au ndo kwanza anaanza. Nakumbuka msemo mmoja ambao aliwahi kusema Ronaldinho kwamba wakati wapo pale La Masia walikuwa kuna baadhi ya vinywaji hawaruhusiwi kunywa, lakini kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanatumia. Wakiwa kambini pale Barcelona, Ronaldinho walikuwa haruhusiwi kutumia baadhi ya vinywaji kama vile vilevi, lakini yeye alikuwa akitumia ndiye anakuwa mzuka katika utendaji wake wa kazi. Lakini pia pale pale Barcelona palikuwa kuna baadhi ya juisi ambazo wachezaji hawatakiwi kuzitumia, lakini Lionel Messi alikuwa anatumia, na kesho ukimpa boli anazima. Ndivyo kama Pacome Zouzoua, leo anacheza klabu, kesho nipe boli tutembee. Yani kimsingi kwamba huyu jamaa yupo fiti kweli kweli. Sasa taarifa ziwafikie pande kuu nne za Afrika, mfahamu kuwa gari limewaka. Tangulia dereva barua utaikuta cha mwino jitu na nusu. Frequency za King Zouzoua zinasoma mpaka kule kule ambako wameweka miguu watoto wa Farao. National Ahly, kocha mkuu wa National Al Ahly amefunguka na kusema mazito zaidi juu ya ubora wa Pacome Zouzoua. Hiki ni kitu ambacho kitakushangaza hata wewe, lakini ya kupasa uwe mvumilivu na utege sikio lako unisikilize kwa umakini zaidi. Hizi ni kodi za Frequency. Pacome Zouzoua ni mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas ambaye alikuwa MVP wakati anakuja Young Africans, wamemtoa akiwa ni MVP. Pacome Zouzoua aliwahi kwenda katika nchi ya Jamhuri ya Czech yeye na Mohamed Doumbia, lakini mazoezi au majaribio yalishindikana kwake, Mohamed Doumbia akabakia. Pacome Zouzoua ndipo alivyorejea tena kule ASEC Mimosas na Young Africans. Jicho la kwanza la Engineer Hersi Said lilimuona Pacome Zouzoua alivyokuja Bongo, watu walimfananisha kama Pantev. Walisema huyu ni mabridge, huyu ni tattoo na kutoga hereni, staili za mpira wa Bongo ataziweza? Mechi ya kwanza Pacome Zouzoua aliingia akacheka kwa dharau. Alionyesha show mbovu kweli kweli ambayo ilikata matumaini ya baadhi ya watu, lakini kuna vitu vitu vilionekana mguuni baada ya zile chopping na baadhi ya feint ambazo alikuwa anazifanya ziliwashtua baadhi ya watu ambao walikuwa wanaujua mpira. Mfano mimi binafsi nilifahamu juu ya kiwango bora cha Pacome Zouzoua. Tulimuona Pacome wa moto katika mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, mechi ambayo Pacome anafunga goli la mwisho la 5, Young Africans anashinda goli 5-1. Hapo kila mtaa, kila kona, kila kaya, kila kijiji, kata, tarafa na wilaya zake walimsoma Pacome Peodoh Zouzoua kama new version ya mpira wa miguu kupitia NBC Premier League. Aziz Ki alikuwa ni icon tu, lakini hakuwa na mamlaka mazito zaidi aliyekuwa nyuma yake Pacome Zouzoua. Nielewe hapo. Pacome amezaliwa kucheza mpira na sanaa yake inathibitisha ni mcheza mpira, kwani amekuwa ni mtu pekee ambaye anahusika katika matukio binafsi, hasa mazoezi binafsi, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wako physically fit. Unaweza ukaja bila gadi akakugawa jumla wastani kwa idadi. Nikumbushie mabeki wa National Ahly, hapa namtaja Al Malul Ram Rabia ambao wana kasi zaidi na wana timing nzuri za ukabaji. Kwa Pacome Zouzoua waliona ni njozi inayotisha na hawakuamini kilichotokea bwana.
Hata mabeki wa CR Belouizdad nao walishakunywa hicho kikombe. Nadhani hao walilalamika mpaka katika bodi ya kafu kwamba pengine Pacome Zouzoua anatumia dope, yani dawa za kuongeza nguvu, au anachoma sindano, yani silinja. Balaa la Pacome Zouzoua lilimfanya mpaka kocha mkuu wa CR Belouizdad kutaka kuzichapa na wachezaji wake. Kama utakumbuka tukio la dakika ya 75 ambalo lilimfanya kocha mkuu Mohamed Amini kuweza kumtupia mchezaji chupa ya maji kwa hasira baada ya kumwelekeza kwamba wana breach wote ila Pacome ni yule aliyetoga. Kuna mmoja kati ya wale pale ndiyo Pacome. Kocha akamwambia Pacome ni huyu. Yaani kocha anamuelekeza kwamba Azizi ndo Pacome, maana wote walikuwa wamewa. Kiufupi, usiku huo ulimfanya kocha aage na kuondoshwa kabisa katika kikosi cha CR Belouizdad. Na nukuu maneno ya kocha CR Belouizdad, alisema, Pacome ni mchezaji ambaye sikuwahi kumfikiria wala kumdhania katika kikosi cha Young Africans, na mbaya zaidi supplies nimekutana nayo ni aina ya style ambayo amekuja nayo, yani version wote wakiwa wana bridge. Kwa hiyo mimi sikuweza kumaki mtu mahususi ambaye tunaweza tukacheza naye. Kimsingi niliyekuwa namjua hapa ni Stephane Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine, lakini pia Azizi alinipotea kwa sababu ya bridge pia, kwa sababu nilishindwa kujua nani ni Pacome, nani ni Azizi. Kwa hiyo hicho nadhani ni kitu ambacho Young Africans walikiwini kwa namna moja ama nyingine. Hata hivyo, Marcel Koller, kocha wa National Ahly, naye aliwahi kukutana na Pacome Zouzoua. Stori za Pacome Zouzoua zilienea na utukufu ulitimia, na stori zikazungumzwa kwamba the man of the match, King, the Orlando Pirates, Field Marshal Pacome Peodoh Zouzoua, one and only, ni huyu huyu ambaye anaweka bridge kichwani, reni sikioni, tattoo kwenye ngozi, mpira mguuni, nipe mali tuondoke, tangulia dereva, barua utaikuta Chamwino, pasi ya kwanza, ya pili, masuala ya kufunga niachie mimi. Yaani anachokwambia Pacome ni kwamba kaa pale, swala la kufunga niachie mimi bwana. Huu ni walaka mzito kutoka kwa Frequency Master na hii ni Frequency TV.